Mtazamaji, hii ni Faruku Online TV na mimi naitwa Faruk Mwana Ongonyani, na leo hii basi kuna taarifa hapa kutokea kata ya Mtonya, tarafa Mikindani, hapa hapa manispaa Mtwara Mikindani, ambapo diwani wa kata hii ya Mtonya lakini pia mstahiki meya manispaa Mtwara Mikindani Bi Shadida Ndile ametoa salamu za mwaka mpya kwa wazee wanawake wa kata hii ya Mtonya, takriban mitaa minne iliyopo kwenye kata hiyo. Moja vitu ambavyo pia amevizungumza ni kuhusiana na swala zima la salamu za mwaka mpya, lakini pia kuwapongeza wananchi hao ama kuwapongeza wanawake hawa kwa kuweza kushiriki vyema uchaguzi wa serikali za mitaa ambao pia ulifanyika mwaka jana 2024, na hatimaye wananchi hao wameweza kupata viongozi wao wa mitaa. Mimi naitwa Faruk Ngonyani, nikukumbusha usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, ili mwisho wa siku basi uweze kuhabarika taarifa zote kutokea hapa kusini mwa Tanzania. Twende tukasikia taarifa hii kutokea kata Mtonya hapa hapa manispaa Mtwara Mikindani.
Kwa siku ya leo mimi sina mengi, lengo langu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka na kutufikisha mwaka huu mpya, na tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu mwaka huu mpya basi uwe mwaka wa baraka, atuepushie na majanga yote, aimarishe afya zetu, lakini taifa letu na kata yetu ya Mtonya iweze kuendelea kimaendeleo. Ninazo salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, tumemsikiliza kwenye hotuba yake. Mama Samia anatusalimia. Wito wake kwetu ni kuhakikisha tunaidumisha amani, umoja na upendo Mtwara yetu na Mtonya kwa ujumla. Lakini la pili, anawaomba tuendelee kushirikiana kwenye michakato yote ya shughuli za maendeleo. Wakati anatambua ni miradi mingi ya maendeleo anayoileta hata kwenye kata yetu ya Mtonya. Kwa hiyo anawaasa yale yote mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa ajili yetu, basi tulinde miundombinu ambayo inajengwa na serikali yetu, lakini pili tuendelee kuliombea taifa letu la Tanzania amani, umoja na utulivu. Hizo ndizo salamu wanamama zangu za Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru mama zangu. Najua tulikuwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulikaa pamoja, tuliongea, tulikubaliana kwamba CCM Chama cha Mapinduzi bado inaendelea kufanya kazi vizuri, inadumisha upendo, inadumisha amani na utulivu. Niliwaomba kura kwa niaba ya chama changu cha CCM, lakini kina mama zangu mulikuwa wasikivu. Mmefanya uchaguzi, mmepiga kura, mmekichagua Chama cha Mapinduzi na hatimaye Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi. Asanteni sana. Tonya oye! Tonya safi! Safi. Mimi nawashukuru sana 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 katika hili ambalo mmelifanya. Mmeiheshimisha nchi yetu, mmemheshimisha mwenyekiti wetu wa chama taifa, mmeiheshimisha chama chetu cha Mapinduzi mkoa, wilaya, lakini hata na kata yetu. Ndugu zangu, kina mama sisi ndio walezi wa taifa hili. Kina mama sisi ndio walezi wa familia. Kwa hiyo tunapokubaliana mambo yetu yanakwenda vizuri. Naomba niwatoe shaka, Chama cha Mapinduzi ni chama imara, bado kitaendelea kuongoza nchi, lakini bado kitaendelea kutekeleza ilani yake kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo na shughuli mbalimbali ambazo zinazifanya. Pamoja na hayo, inawezekana mwaka uliopita zipo changamoto ambazo tulikutana nazo, kiubinadamu yapo maeneo ambayo tulikoseana. Naomba kutumia mkutano huu sisi kama kina mama tuondoe tofauti zetu, tusameheane pale tulipokoseana, na hatimaye tuufungue ukurasa mpya ili Mtonya yetu izidi kustawi. Mtonya oye! Kama kuna mahali ulikwazika, kama kuna jambo linakuumiza, wakati wa kukaa kimya umepita. Ukiona una jambo hauna majibu nalo, naomba ukimbie kwa viongozi, basi uwasilishe jambo lako. Kama mimi hunipati, basi hata simu yangu ipo, katibu yupo, mwenyekiti na viongozi wengine, waambie nina shida ya kuongea na diwani. Atapiga simu, tutaongea, tutatafuta majibu ya changamoto uliyokuwa nayo. Usibaki unaumia na jambo linakuumiza, huna majibu nalo, unaendelea kuteseka. Ndugu zangu, wakati wa kuteseka umepita. Sasa hivi tunatamani watu wote Wafikishe ujumbe wao kwa kuongea, wasiwe wanaumia. Unapokaa na jambo linakuumiza muda mrefu moyoni, unaiathiri afya zako. Siku hizi magonjwa ni mengi, presha zimejaa, sukari na kila aina. Kwa hiyo ukikaa na jambo ambalo hauna majibu nalo litakuumiza. Hebu ongea, tutafute ufumbuzi wa jambo lako.
Lakini pia wazee hawa walipata nafasi ya kuzungumza, na kubwa zaidi pia waweza kumshukuru diwani huyu kwa kuweza kutenga muda na kuzungumza nao. Lakini pia ametoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwajali wanawake hapa nchini Tanzania.
Mimi naitwa Salome Benedicto Hassani, ni mkazi wa Mtonya A. Nashukuru tumefika hapa, tumeitwa na mama yetu Shadida Ndile kusherekea mwaka mpya na tumepewa zawadi. Tunashukuru, tunasema asante. Ana moyo wa upendo kwa wananchi wake na chama chake. Kwa hiyo akina mama wote, wananchi wote, tuwashukuru viongozi ambao wanatupenda. Namwombea Mama Samia aendelee kutulea wananchi wake. Asante.
Mimi Asha Isa, mkazi wa Mtonya, natoa shukrani zangu kwa Shadida Ndile kwa kutujua wananchi wake pamoja na Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tunatoa shukurani, Mwenyezi Mungu awajalie, atuongoze, aje kuongoza na sisi wananchi wake tuko nyuma yake. Wala hatuna wasiwasi, tutapigania chama chetu mpaka tutashinda kwa kishindo. Tutampa kura za kishindo. Tutampa kura, tutampigia kura za kishindo kweli kwa kweli. Wala hatutamwangusha Mama Samia Suluhu Hassan.
Jina langu naitwa Kapitao Juma Masudi. Nashukuru sana au aiza kwa wanawake wote wa kata hii ya Mtonya. Tunatoa shukrani kubwa kwa kumshukuru Mheshimiwa Shadida akiwa kama diwani wetu wa kata hii ya Mtonya. Tunamwombea kila la heri na baraka, Mwenyezi Mungu amjalie. Ametuita wanawake wote wa kata hii ya Mtonya kutupa motisha ya kusema mimi kazi mlonichagua naifanya vizuri, na mimi ninafurahi sana na wamama kama nyinyi wa kata yangu ya Mtonya. Naomba tushirikiane kwa hali na mali mpaka uchaguzi mkuu unaokuja tuweze kumkomboa Mheshimiwa Samia Suluhu. Kwa vile na sisi tunashukuru sana Mheshimiwa diwani alipotufanyia, tunashukuru, na ndo kazi ya Mheshimiwa diwani akiwa madarakani. Kiongozi wote akiwa madarakani anatakiwa afanye hivi, aite wanawake wenzie, ashirikiane nao na afanye nao kazi kwa pamoja ili mambo yaende. Tunashukuru sana.
Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kuhusiana na kile ambacho sisi tunakiweka hapa, kila kitu kiweze kukaa vizuri. Mimi naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV.